Ukubwani?
Nilipata nikiwa mdogo ya utotoni.
Meseji nikaambiwa vimeshaletwa vingine, mkuu wa mkoa atakuja kugawa.
Hapo nasemaje? Ili msaidieni namna.
Ulizaliwa kipindi gani?
Sikielewi.
Mtazamaji wa Global TV, karibu katika Mapito. Leo tumekuja tena katika ofisi ya KC Global Links ambayo iko hapa Salasala Magwaza Road. Kilichotuleta leo ni kwamba cha kwanza tunawapongeza KC kwa moyo wao wa kuwa wanakumbuka wahitaji mara kwa mara. Leo watatoa hizi wheelchair kwa ajili ya wahitaji wote ambao tayari walishajiandikisha na watakabidhiwa wheelchair na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anaitwa Albert Chalamila. Na zoezi hili litafanyika hapa Salasala na linafanyika muda huu. Kama unavyoona wahitaji wanazidi kuingia na tukio kule likiwa linaendelea hapa Salasala. Kwa hiyo endelea kutazama Global TV ili uweze kufahamu leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atatuambia nini na mkurugenzi wa KC team atatuambia nini na ambao wahitaji watazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho leo KC wamejitolea kwa ajili yao. Kwa hiyo tazama Global TV, endelea kufuatilia Global TV, tutaletea matukio yote yanayoendelea hapa Salasala mpaka mwisho. Na hapa tukiwa Salasala tunaendelea kumsubiri mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwa ajili ya kufanya zoezi zima ambalo litaendelea hapa. Namwona mama hapa, naweza kumsalimia kidogo? Mama, salamu alaikum.
Alaikum salaam za saizi.
Salama, pole sana.
Pia nimeambiwa kuna kiongozi wa walemavu.
Asante.
Taarifa hizi kwanza unaweza ukajitambulisha jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Hussein.
Kuna mwingine kanyosha mkono kule, nani?
Unaitwa Fatuma Hussein.
Fatuma Hussein.
Ni mkazi wa wapi?
Kwa viongozi mko wengi eh?
Ubungo Makoka.
Ubungo Makoka. Nani alikupa taarifa hizi za leo ambazo zinaendelea hapa Salasala?
Wilaya gani?
Kuna ndugu yangu ndo alinipa taarifa.
Kwa kuna Kinondoni. Mzee wa wapi?
Anajuana na huyu mwenye ile eneo.
Okay, njoni basi mkae pamoja.
Ndo alinipa taarifa, sasa vikawa vimeisha.
Kinondoni, Ilala, nadhani mngekuwa pamoja mngeleta hapo nasemaje?
Jana nikatumia meseji nikaambiwa vimeshaletwa vingine, mkuu wa mkoa atakuja kugawa.
Ili msaidieni namna wote hapa tuna kila kitu, hata sio kubeba tutakupa na kitu tutakuendesha.
Kwa hiyo ndo nikaambiwa leo niwahi saa 8 kuja kuchukua.
Nani kakuleta?
Tumekamilika. KC oye.
Ameleta mamangu na mwanangu.
Vyovyote vile ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuwawezesha wenzetu.
Yuko wapi mamako?
Yupo kule.
Okay. Una kitu gani unatamani kumwambia mkurugenzi wa KC team ambaye amejitolea kutoa hizi wheelchair?
Kwa wale piga makofi sasa jamani. Huyu hapa mwamba. Uongo kweli au sio?
Namshukuru tu, namuomba Mungu amzidishie aendelee kutoa misaada mingine zaidi.
Huyu jamaa namkumbuka miaka hiyo alikuwa anacheza muziki ni mtoti.
Na unawaambia nini wale wahitaji kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa Salasala?
Sasa siku nyingi kusema kweli, mwingine mwamba jamani, tumpige makofi, hongereni.
Naambia kama wakisikia kama vitu kama hivi vimetoka wachangamkie, kwa sababu hizi ni fursa.
Haya, ni moja wale pia walemavu ambao anajituma. Unajua kuna mtu mwingine akishajua mlemavu basi anakaa. Hapana, usikubali, pambana.
Unafanya shughuli gani?
Nashona cherehani
Wanasema mwenda bure sio sana.
Unashonea wapi?
huko huko Makoka.
Yes, toka uone, tembea
Sawa, asante na hongera sana.
bila kuonekana, nani atakusikia?
Haya, asante na wewe.
Kama nilivyowaambia, bado tuko hapa Salasala tukiendelea na tukio hili la kuwahoji wahitaji ambao wamekuja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili.
Sisi tumeelewa jamani. Usikubali kukata tamaa. Never ever. Toka, usikubali hata kutoka, hamna anayejua kesho yake. Piga basi kwa makofi.
Tunaye mama hapa.
Namna hiyo. Naomba wale viongozi pigeni makofi mmoja.
Mama, habari yako?
Salama.
Baba kiongozi, nimeambiwa kuna Ilala, si ndio?
Pole. Na wewe ni mmoja kati ya wahitaji?
Kuna Kinondoni na wapi tena?
Mie mama mzee wazee.
Wako wawili. Sio mbaya hata wawili watatosha.
Nyi wazee.
Hata kuna viongozi wa wazee.
Unaitwa nani?
Kiongozi wa wazee ni nani?
Naitwa Naima Musa Mbonde.
Una miaka mingapi?
Mzee unaitwa mzee nani mzee? Unaitwa mzee nani?
Sijui kusema.
Ukumbuke miaka yako. Ulizaliwa kipindi gani? Wazee wa zamani walikuwa wanaangaliaga njaa, mwezi, mvua. Ulizaliwa kipindi gani?
Sikielewi bwana.
Kabila gani?
Matumbi.
Naitwa
Matumbi.
Mbona unaona aibu?
Sioni aibu kama kawaida tu.
Unajua kama wewe ni mrembo?
Sio mrembo mzee.
Wewe ni mrembo sana bwana.
Haya, nashukuru kama
Tuambie, baada ya kufika hapa leo unatamani kuzungumza nini kuhusiana na tukio ambalo linaendelea leo? Na leo ni ulishawahi kuonana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila?
Sasa jamani, ile sideni wazee mtawasogea pia kiongozi
sijaonana naye ndio kwanza leo.
Ukimwona leo utamwambia nini?
wa kama daraja kuwawezesha.
Anisaidie mimi mzee, sina uwezo basi.
Niko katikati yenu, nataka kiongee nitakitengeneza, nikiongea
Ndio kitu ambacho umepanga kumwambia Chalamila.
Sijui unisaidie mwenzangu.
kimefika kwako. Sasa basi naomba tuendelee kuwa
Una watoto?
Na watoto na vilembwe.
tunasubira, wakati tunasubiri mambo yakae sawa,
Wako wapi watoto wako?
Niko Madale huko.
tunaamini Mungu kusaidia, tutamaliza salama.
Wanafanya shughuli gani?
Wengine wanachomelea, wengine wanapika pika biashara mama ntilie.
Semaje?
Sasa wao hawakusaidii?
Wananisaidia lakini sitosheki ndogo.
Hicho cho unachokipata kidogo unatakiwa ukifanyie biashara ili kiwe kikubwa, kwa sababu hauna uzee wa kushindwa kufanya kazi bwana.
Basi ndio hivyo hivyo tabu.
Naomba ukipata leo hicho utakachokipata ukatafute biashara ufanye ili uweze kujisimamia mwenyewe, sawa?
Haya, nashukuru.
Kwa mlemavu hakukufanyi wewe ukaona kama maisha ndo basi tena. Ukifuatilia hata huko nje ya nchi wapo walemavu ambao wanajishughulisha na ni matajiri wakubwa sana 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 sana, na hakuna ambaye anayejua kesho yake. Unaweza ukazaliwa leo mzima, una mikono, una miguu, lakini hatujui ya Mungu. Unaweza kesho ukaamka mkono umekatika, umeumwa unatakiwa ukatwe mkono, umepata ajali unatakiwa ukatwe miguu, miguu imekatika. Utasema unataka kujiua kwa sababu umekuwa mlemavu? Katika kitu ambacho mnatakiwa mfanya ni kuendelea kumshukuru Mungu na kuamini kwamba nyinyi ni mashujaa. Yaani mkitoka hapa aminini kwamba nyinyi ni mashujaa, kwamba mimi ni mlemavu lakini nikipewa 50,000 sasa hivi naweza kuizalisha ikawa 100,000. Msio wale ambao mnakaa tu nyumbani mnaona kama Mungu amewatenga, mnaona kama Mungu amewasahau. Hapana. Mimi natamani kuona siku moja president wa Tanzania anatokea kwenu nyie. Mna fursa ya kusoma, mna fursa ya matibabu, mna fursa ya kufanya vitu vikubwa sana, na mna fursa ya kuwaza vitu vikubwa sana katika jamii na serikali yetu. Kwa hiyo isiwe tu mimi mlemavu, mkitoka hapa basi mnarudi nyumbani mnasubiri tena itokee tena KC aite tena njoeni mje. Hapana. Mkitoka hapa mnatoka na akili mpya na nguvu mpya kufanya kazi na kuwa watu bora zaidi ya mlipo hapa. Ila mimi niwaambieni kwamba mlemavu ni shujaa. Kitendo tu cha kupokea ile changamoto ambayo unayo tayari wewe ni shujaa. Wengi wetu tunakuwaga tukipataga changamoto tunakata tamaa, lakini nyinyi wote mna furaha hapa, nawaona mmefurahi kuwepo hapa, yaani mna furaha sana, si ndio? Kwa hiyo wewe ni shujaa, sawa mami?
Ndiyo shujaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shani Saleh. Naitwa Shani Saleh.
Changamoto ya ulemavu uliipata umezaliwa nayo au imekukuta ukubwani?
Nilipata nikiwa mdogo ya utotoni.
Ukiwa mdogo. Kitu gani hasa kilifanya mpaka ukapata ulemavu wa mguu?
Ni polio.
Polio. Sasa unaona ndio nilichokuwa nakisema hapa kwamba unaweza ukazaliwa mzima lakini baadaye ukapata changamoto, na lazima changamoto ambayo utaipata lazima uipokee. Wapo matajiri nao na changamoto zao wanapitia. Yaani usijione wewe kwa sababu mimi maskini au kwa sababu mimi ni mlemavu basi wenzetu hawapitii. Kila mtu ana aina yake ya changamoto. Ndio maana Mungu aliumba hivi vidole vitano, havilingani. Leo akikosa huyu anapata huyu, akikosa huyu anapata huyu. Riziki tunagawana, sawa? Ehe, baada ya kuumwa polio ikawaje?
Ndo nami miguu ikawa haina nguvu, ndo hivyo nikawa yani ninavyokuwa vile nikawa natambaa sasa. Baadaye tena ikabidi nipeleke hospitali nikafanya operation, ndo natembelea magongo.
Ni kwa muda gani sasa na una umri gani?
Kipindi hiko bado mdogo, si miaka 9 ile ndo na miaka 40.
Sasa hivi una umri gani? Na miaka 40. Unajishughulisha na nini?
Biashara tu ndogo ndogo, kupika mandazi, kuna Hapana, nipo tu naishi mwenyewe.
Nyumbani. Na umeolewa? Una watoto?
Na wawili.
Baba zao wako wapi?
Hawapo.
Wameenda wapi? Hebu tuambie, wameenda wapi? Wewe ni single mother.
Ndiyo, single mother.
Baba zao wameenda wapi?
Kila mtu amewaacha na mimi sina muda wa kuwafuatilia.
Kwa wamekutelekeza na watoto.
Ndiyo.
Huko aliko unawaambia nini? Mimi leo nakupa fursa hapa. Mtu angalie vizuri kwanza, video iangalike vizuri kabisa. Baba nani anaitwa?
Baba Wahida.
Baba Walda. Na mwingine baba nani? Si ni baba wawili tofauti? Wape ujumbe wao hapo.
Mimi naambia tu nipo napambana tu na wanangu, Mwenyezi Mungu atajalia watakuwa na watakuja kunisaidia. Wao waendelee tu kula raha zao.
Na wakiwa wakubwa wasisumbue watoto.
Ndio hivyo, wasije kusumbua, oh nimekulea mara sijui kitu gani. Ndio hivyo nipo.